Hayo ameyasema katibu wa Kundi la Taifa la Asasi za Kiraia ndugu Dadi Kombo Maalim kwenye mkutano wa kuundwa kundi la mtandao la masuala ya ardhi uliofanyika katika ukumbi wa watu wenye ulemavu Kikwajuni. Amesema endapo hakutakuwepo mpango madhubuti, kizazi kijacho kitakosa maeneo ya makazi na kupelekea migogoro ya ardhi kuendelea zaidi.
Ujumbe wa hiyo mtandao ambao utafanya kazi kwa muda wote katika swala zima ya kukutana na wananchi, lakini kukutana na watunga sera, watekelezaji wa sera zenyewe na sheria, na watu wa ardhi kama kamisheni ya ardhi, mazingira na mambo mengine.
Mwezeshaji katika mkutano huo Haji Khatibu Haji amesema kuwepo kwa kundi hilo la mtandao kutarahisisha mawasiliano ya pamoja, kufanya utafiti wa maeneo ya kazi na kujengewa uwezo ili liweze kurahisisha kazi zake.
Sasa wao watafanya ushawishi na utetezi kwa wanaohusika na kutoa viwanja. Sasa hapo ushawishi watakaofanya utalenga katika sera, utalenga katika sheria na utalenga katika utendaji wenyewe, utekelezaji wa hizo sera na sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya ardhi.
Washiriki wa mkutano huo waliunda kamati ya mtandao wa wajumbe 13 kutoka taasisi mbalimbali wakiwemo shehia teule. Wamesema kamati hiyo itatoa elimu katika maeneo tofauti ya shehia za wilaya ya Magharibi A na B.
Iliyo kubwa wamesema kwamba wamefanya hiyo procedure ya kuweza kuomba hiyo ardhi, lakini majibu wameshindwa kuyapata mpaka hapa ambapo tumefikia. Kwa hiyo sisi tunaunda huo mtandao kwa ajili ya kuweza kushiriki ama kusaidia jamii kuhusiana na hiyo migogoro ya ardhi ambayo inajitokeza katika jamii zetu.
Nimejifunza mambo mengi ambayo awali nilikuwa sielewi. Mfano kama hizi sheria ambazo zilikuwa zinasimamia masuala ya ardhi, nilikuwa sijui pale sheria gani inaeleza vitu fulani na nini. Kwa hiyo sasa hivi nina uelewa wa kutosha kwamba napoenda kufanya jambo, maanake nitakuwa bila shaka naona sheria au zile seti zilizokuwepo ni hizi na lazima ifuatwe hivi.
Mbali na uundwaji wa kundi hilo, pia wajumbe walipatiwa miongozo ya kuwajengea uwezo wa ushawishi na utetezi kwa jamii na watendaji wa ardhi kuwa tayari katika kutekeleza sera na kanuni zilizopo. Nikiripoti Mwanakheri.